Tunakujaje?
Kwa majina naitwa Debora Mwenda maarufu kama Bondia Mrembo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi nyingine ya kurudi ulingoni baada ya kipindi kigumu cha injury. Kwa sasa hivi niko vizuri, maandalizi ya pambano yanaendelea vizuri na niko tayari kwa ajili ya kupambana tena. Kitu cha pili, namheshimu mpinzani wangu, naheshimu rekodi yake na uzoefu wake, lakini mimi naamini kwamba kwa jinsi ambavyo nimejiandaa nitapata nafasi ya kumfanya mpinzani wangu ashindwe kumaliza pambano. Na jambo jingine napenda kuambia mashabiki zangu, najua wanatarajia pambano zuri kutoka kwangu. Napenda kuambia kwamba mimi na timu yangu tumejiandaa vizuri ili kuonyesha kiwango kizuri. Na pia napenda kuwashukuru wote wanaoniunga mkono, nashukuru wote wanaonisupport. Naomba waendelee kunisupport hivyo hivyo, na pia wanakaribishwa kuja kushiriki katika pambano hilo tarehe 24 mwezi wa 7.
Debora, mpinzani anatokea Pugu na tunafahamu kule maeneo ambayo anatokea ni magumu pia. Ukilinganisha na wewe unakotokea na mazoezi unayofanya kwa picha ya nje, unaaminisha nini mashabiki wa masumbwi kwenye hili?
Kwanza mimi nataka kabisa mashabiki wa masumbwi wajue kwamba ngumi sio usela. Ngumi ina vitu vyake. Ngumi huwezi ukafanya fanya unavyotaka wewe. Ngumi inataka utaratibu, program, ufanye mazoezi. Kila yani sijui niwekaje, lakini ngumi sio usela usela, wala haijalishi kwamba mtu anatoka ugumuni wala sio ugumuni.
Na tutarajie KO kwa siku hiyo ambayo utapanda ulingoni dhidi ya Dorothea.
Ya mimi naamini nitapata nafasi ya kumfanya mpinzani wangu ashindwe kuendelea. Amalizi tunasema. Naamini kwamba kwa jinsi ninavyo train, kwa kiwango changu cha mazoezi nilikofikia mpaka sasa hivi, naamini kwamba mpinzani itamuia vigumu sana kumaliza.
Kwa kumalizia, unamwambia nini hapo mpinzani? Unamfikishia ujumbe gani na wenzake kutokea kule Pugu?
Ujumbe wangu hata sio mkubwa, amalizi. Hivyo tu, aumalizi mwana dada, mwana msela, umalizi.
Mbona msela?
Yes, mnasema ugumuni si Gongo la Mboto si nini wagumu, umalizi na usela wako mwanangu, umalizi.
Lawama zipo au usitaki?
Alama sitaki lawama. Fanya mazoezi, sitaki lawama. Fanya mazoezi, sitaki lawama. Umalizi.
Majina matatu Tanzania kufahamu kiufundi, mikakati ikoje mpaka hivi sasa? Tumebakisha siku kadhaa tu.
Kwa majina anaitwa Dickson Tembo, ukipenda kocha Tembo au Tembo mnyama. Yeah.
Mikakati ikoje mpaka hivi sasa? Asilimia ngapi zimekamilika?
Mikakati imekuja wakati sahihi na sisi tumefanya kazi wakati sahihi. Tushamaliza. Na kama unavyoona siku zimeisha, hatuna la kupoteza.
Bondia hapa amedai kuwa ikiwezekana KO ipo. Wewe kama mwalimu unaafiki hiki ambacho amekisema?
Mimi naafiki kwa sababu gani? Watu wengi sana kwenye ngumi au katika maisha wanapenda sana kuangalia muonekano. Wanashindwa kuamini kwamba sura sio roho. Ugumu wa sura sio ugumu wa roho. Na urembo wa usoni sio urembo wa moyoni. Watofautishe sura na roho. Ukitofautisha sura na roho utakuja kupata matokeo tarehe 24.
Kwa KO ipo.
Mapema tu.
Naenda kucheza na kocha Mbaruku Heri kutokea kule Pugu ambako mabondia wake ama training zake mara nyingi zinakuwa ngumu ngumu. Mimi nikija hapa nikiendaga kule naona kuna utofauti kidogo pia. Unaaminisha nini?
Labda tu nikutoe hofu wewe na mashabiki. Mbaruku Heri hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo alichokitoa hapa alichoenda nacho kule sio kikubwa sana. Ni bondia na ni kocha bora. Lakini kuna ubora zaidi ya wenzake. Sisi tumejiandaa, tuna skills na kila kitu. Ukumbuke ngumi sio kupanda milima, ngumi sio miguvu, ngumi ni skills na akili za kichwani.
Moja na unamwambia nini mpinzani wake?
Kwa jina naitwa Buguza Endu. Kuhusu dadangu Debora hapa, na imani sana katika mazoezi aliyofanya. Kwa hiyo hata mpinzani mwenyewe sina cha kumwambia, ila na imani mwandishi utampelekea ujumbe. Sisi tumejiandaa vizuri na tunatarajia matokeo mazuri. Tuombe Mungu atokee heri, tupate afya, tukutane siku ya pambano.
Kwa majina naitwa George Mwenda. Mimi naamini kwamba KO ipo. Na akidelay KO ni mapema tu. Raundi ya kwanza, raundi ya pili. Lazima ashuke. Lazima ashuke.
Amalizi lazima ashuke.
Kweli?
Hilo uhakika mimi nipo nayo zoezi, yani kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku yupo. Yaani lazima tumpige na mapema tu ashuke. Amini hivyo. Wawe amini hivyo mapema tu.
Mapema tu.
Mapema tu.
Mapema tu.